Na asante sana Ngina Kenyatta kwa kunilipia bill pale kwa restaurant.
Okay. Okay.
Ni siku nyingi sana ambazo sijaweza kulipiwa bill na mwanamke yoyote kwa restaurant.
Ndio.
In fact mimi tangu nijipate sikumbuki mara ya mwisho mtoto wa kike akilipa bill kwa restaurant mahali tumekula chips na tukakunywa soda.
Kweli? Na haifai. Na haifai.
Inafaa sana Mwakideu, ndio kitu ambacho nilikifanya wakati mmoja kisikuwahi fanyikia mwanadada mwingine.
Haifai.
Ni kitambo sana wakati nilikuwa mkora, mkorofi. Kuna wakati nilikuwa mbaya Mwakideu.
Ah, zaidi ya hivi sasa ulivyo. Zaidi ya ulivyo saizi.
Sasa nimereform.
Okay.
Yesu ni mwokozi wangu.
Ah, basi umetoka mbali.
Na sahi at least kama MCA Tricky ni in case ni hepe bill naweza fuatwa.
Ndio. Ndio. Eh, kweli.
Kuna wakati ambapo singefuatika sababu sikuwa najulikana na yoyote.
Ndio. Ndio.
Na niko na mtoto pale namkumbuka vizuri sana, na pole sana mahali popote ulipo, kama utasikia hii story leo najua itakufikia.
Ndio.
Madam Lucy Jai, mahali popote upo, kitu nilikufanyia pale downtown karibu na Hatusi restaurant iko pale ya chips na soda, haikuwa kitu mzuri, lakini haikuwa kupenda kwangu.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Boy Charo haikuwa kupenda kwake. Nimeingia pale restaurant na Lucy kama kawaida, mkutano mahali ambapo unaita mrembo, mkunywe soda kidogo, mkunywe chips.
Ndio. Mm.
Lakini kusema ukweli mfuko ulikataa.
Okay, na ulienda kwa nini?
Mfuko nilikuwa na ni mkao nimemiss Lucy mimi.
Na mbona mlikutana kwa restaurant sio nyumbani?
Nikampigia simu tuende restaurant tukule kulingana na uwezo wangu.
Oh, ulimweleza hivyo?
Umenielewa? Sikuwa nimemweleza sababu boy child wakati mwingi haupeangwi nafasi ya kujieleza.
No, explain yourself.
So nimemuita Lucy pale restaurant, nishapiga hesabu zangu mpaka nikitembea street town nimeshapiga chips mbili, soda moja.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mimi sikunywi soda hiyo siku, nishatoa soda ni yake.
Ndio. Okay.
Chips mbili, soda moja, nishajua bei yake na nimeshafanya research tao.
Ehe. Ndio.
Unajua ukiwa huna pesa ukiita dame date lazima kwanza upige research ya restaurant ambayo utampeleka, ndio usikae ni kama una sita sita.
Ndio. Mm-mm.
Akifika direct pa, kama ni Sanford unaenda Sanford, kama ni kwenda pahali pale Odeon unaenda Odeon, kuna chips ya 30 bob pale.
Okay. All right. Ndio.
So niko na Lucy pale restaurant. Lucy kumbe yeye ako na kierere ya hii maisha. Wacha kierere my dear sister. Nikikuita kwa restaurant, relax. Na in case uone kitu, order kitu kulingana na mfuko wako.
Wako wa nani yani?
Wako wewe kama mwanamke.
Ai.
Sababu hujui upande mwingine.
Unitoe nyumbani nije all the way mpaka kwa restaurant alafu bado natoa naoda kitu kulingana na mfuko wangu mimi mwanamke aje?
Kwani ulikuwa umekuja kuoda ama ulikuwa umekuja kunipata?
Nani ameniita hapa?
Eh?
Mbona umeniita kwa restaurant?
Nimekuita tuongee na tumalize misment.
Mbona kwa restaurant ambapo chips zinanukia na kuku wanazunguka
Sikukuita umalize pesa kwa wallet yangu. Basi ukiitisha chips itisha moja. Lucy alianza kuitisha vitu mpaka zingine haziko ndani ya restaurant, zinaendewa nje.
na sio uko hapo wewe?
Mwanamke akianza kuitisha vitu zinaendewa nje, muogope sana, muogope sana. So tuko pale kwa restaurant mpaka hata nimesha lose psych na yeye sababu bill already nimeshajua imeshapita. Hiyo niko sure imepita.
Okay.
Kuna mahali unafika unasema sasa hiyo akiitisha kitu kingine, hata akienda kushika toothpick unashtuka.
Ndio.
Akienda kuitisha haya maji.
Na si useme tu.
Lucy akaitisha bill, nikakuwa sure imepita na ndo nihakikishe ilipoletwa.
Eh, eh,
Unajua venye waita uleta bill na wanaifunika na glasi, wanailetanga na wanaigonge na waekelea glasi juu, sababu hawataki kukushtua.
eh. Ndio. Ndio.
Kuinua hivi ilikuwa imepita times 3,
Ile budget ambayo ulikuwa umeweka.
na singekaa pale niweze kujiaibisha.
Ndio.
Kwa hivyo nilienda msalani, msalani, mpaka wa leo niko msalani.
Ndio. Na hadi leo haujarudi.
Pole sana mtoto Lucy kwa yaliyokutukia siku, sijui ulitoa pesa wapi, lakini nilienda msalani na kwa bahati mbaya simu yangu ikaanguka ndani ya msala, nikiflash ikaenda na msala.
Eh, eh. Ndio. Ndio. Ukatoroka bill.
Nikatoroka bill kabisa. Nairobi hawakuniona tena. Mimi nilitoka nikaenda kabisa.
Uko na roho kweli.
Niko na wanawake wakuwe kama Ngina kwa ndoto yangu. Si kila time nikikuita kwa restaurant kwa mkutano wowote ati ni sasa ni automatically ati mwanaume ndio ninalipa. Nani alisema? Imeandikwa kwa BBI gani Mwakideu? Imeandikwa kwa BBI gani Mwakideu kwamba mimi leo nikichukua mtoto Masi Mbone twende na yeye meeting restaurant ati sasa mimi ndo nalipa?
Umesikia umesema nini?
Ah, eh,
Nikichukua, nikimchukua mtoto, wewe umemchukua, alikuwa amekaa vizuri, anaendelea na shughuli zake, wewe ndio umefanya aje.
Lakini
Ukifanya aje, lazima wewe uhusike katika kila shilingi yake, sio kwa restaurant, sio kwa restaurant.
so je, lakini si kila wakati, si kila wakati, si so tu, eh?
Unaanzia kwa fare, unaanzia kwa fare, sio kwa restaurant.
Ah,
Unaanzia kwa kuja kwake pale, anakuja, manake yeye hakuwa anataka kutumia hela. Sikiza, alikuwa nyumbani ametulia, ana pesa zake, hakuwa pesa zake amepanga kwamba atatumia kwa fare kuja kwako.
Okay. Okay. Eh, eh.
So ukimwambia njoo, mwambie bebi, hizi ndo hela za kupanda taxi, okay?
Ah, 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 ah.
Shilingi 2,000 pokea hizi, panda taxi, njoo, niko hapa katika restaurant fulani.
Eh,
Akifika pale 2,000 zake, hata kama taxi imekuwa shilingi 800, hiyo ni yake, hiyo change ni yake,
yeah. Hati hiyo ni yake. Mwakideu, mbona unageuza hii kukutana ikuwe ni kama biashara?
si biashara. Nani ametaka aje?
Hii ni biashara gani tena?
Kama utaki tulia, tafuta pesa.
Mimi nitakuacha pale na bill zako. Mimi nitatoroka hiyo restaurant, nitakufanyia kitu nilifanyia Lucy wewe.
Alafu
Wasichana wa Nairobi nisikizeni vizuri, nitawaacha pale na hizo bill zenu na mtachonga viazi
na utabaki kwa kapera wewe,
na wacha nibaki kwa kapera, sababu mimi kama ni biashara mnataka kwa kupatana, mtangoja sana. Kama ukapera inatokwa juu ya pesa, wacha ni remain huku mimi Mwakideu.
utabaki
Mimi nitawa
utabaki wewe na kesi na KWS sana wewe. Utabaki na kesi na KWS sana wewe.
Kwa serious Mwakideu? Yaani unamaanisha bila pesa hii dunia sitawahi win mwanamke?
Utabaki na kesi na KWS wewe. Si dunia hii Nairobi.
Hii Nairobi bibi.
Hii ni Nairobi. Hii si Makindu.
So
Hii ni Nairobi.
boy ba
Hapa lazima utume pesa kulingana kuanzia kwa fare.
oh my goodness.
Tena urgently, by the way.
Oh my goodness.
Tena urgently.
Urgently.
Hujaanza kutuma pesa za urgently wewe?
Mimi sija ile I need 2000 urgently.
Nasema nini? Yes.
I don't have urgently too. Toka uende wewe.